Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, tambua sunna za siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni katika siku tukufu za wiki ambazo kuwa ndani yake kuna sunna zake, kuna adabu zake ambazo kuwa Muislamu inampasa afungamane nazo. Miongoni mwa sunna za siku ya Ijumaa, ndugu Muislamu, ni kukoga. Kukoga kwa ajili ya siku hii ya Ijumaa. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kukoga siku ya Ijumaa ni wajib kwa kila amekuwa amefikia umri wa baleghe. Na makusudio ya wajib ni kutilia mkazo jambo hili. Sunna ya pili, ndugu yangu Muislam, katika siku hii ya Ijumaa, atatayubu watasawuku watazayyun, ni kujitia manukato, kupiga msuwaki na kujipamba vizuri kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hatokoga mtu katika siku ya Ijumaa na akajisafisha vizuri na akajipaka manukato yake au akajitia katika tibi ya nyumbani kwake, ikisha akatoka kuelekea msikitini, hakutenganisha baina ya watu wawili, kisha akaswali alichojaliwa kukiswali, ikisha akamsikiliza imamu, kisha akaswali, isipokuwa atasamehewa madhambi yaliyoko baina ya Ijumaa hii mpaka Ijumaa nyingine. Ndugu Muislam, miongoni mwa sunna za siku ya Ijumaa atabkiru lis-sala, ni kwenda mapema katika swala ya Ijumaa katika siku hii ya Ijumaa. Lakini pia miongoni mwa sunna za Ijumaa ni kufanya juhudi kubwa katika kumdhukuru Allah na kuomba dua kwa kutarajia ile saa ambayo kuwa ni wakati wa kujibiwa dua, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, na ndani yake katika siku ya Ijumaa kuna saa haitoipata mja Muislam, mja Muslim, hali ya kuwa amesimama anaswali anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Lakini pia ndugu Muislam, katika sunna za siku ya Ijumaa ni kukithirisha mno kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min afdali ayyamikum yawma aljum'ah, hakatika bora ya masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni mno kuniswalia mimi katika siku hiyo. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu zinaorodheshwa, zinaletwa, zinafikishwa kwangu. Lakini pia ndugu Muislam, katika sunna za Ijumaa, qira'atu surati al-Kahfi yawm al-Jum'a, ni kuisoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, inna man qaraa suratal Kahfi yawm al-Jum'a, atakayesoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa itamwangazia nuru baina ya Ijumaa mbili. Lakini ndugu Muislam, miongoni mwa sunna za Ijumaa ni mutlaqu tanaffuli kabla sala, ni mtu kuweza kuswali mujmal, yani mutlaq sala, nafila ya aina yoyote anaweza kuswali katika siku ile kabla ya swala ya Ijumaa, na salatu baadaha, na kuswali baada ya swala ya Ijumaa, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kukoga ikisha akaja msikitini siku ya Ijumaa akaswali alichojaliwa kukiswali, kisha akamsikiliza imamu mpaka akamaliza hutuba yake, ikisha akaswali naye pamoja, atasamehewa baina ya Ijumaa hii na Ijumaa nyingine, wa fadlu thalathati ayyam, na zaidi ya siku tatu, na ziada ya siku tatu. Na hii ni sunna ambayo kwa mtu anaweza kuifanya ima msikitini au anaweza kufanya nyumbani kwake, isije kaonekana kwamba hii ni sunna kwa yule aliyokwenda msikitini tu, bali hata aliyoko nyumbani kwake anaweza kuswali atakachojaliwa kuswali katika siku hii ya Ijumaa kabla ya khutba ya Ijumaa. Lakini pia katika sunna za Ijumaa, takhfifu lkhutba, ni kuifupisha khutba na kuirefusha swala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna tula salati rajuli, hakika urefu wa swala ya mtu, wa qisara khutbatihi, na ufupi wa khutba yake, ni dalili ya fiqhi yake, ni dalili ya kwamba huyu mtu ana fiqhi ya kutosha. Fa atilu sala, refusheni swala, waksuru lkhutba, Na ifupisheni khutba. Pia miongoni mwa sunna za siku ya Ijumaa qiraatu surati aljumaa, ni kusoma surati aljumaa au sabbihisma, au kusoma sabbihisma fil ula, katika raka ya kwanza, ima suratu aljumaa au sabbihisma katika raka ya mwanzo, unaweza kusoma moja katika hizo. Walghashiyati fi thania, na kusoma hal ataka hadithul ghashiya katika raka ya pili, kwani imethibiti kutoka kwa Jabir bin Zaid qala, amesema adraktu nasa min ashabi rasulillah, nimewadiriki watu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaquluna, wanasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqra'u yawma aljum'ati, anasoma siku ya Ijumaa, ala ithri surati aljum'ati, kiasi ya surati aljumaa, na hal ataka hadithu alghashiya. Wa sami'tu aidan annahu yaqra sabbih isma rabbika al-a'la. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal azzu wa antal akram. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.